Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L. Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Sakaja.
Sakaja akiwa katika shule moja pale, akiwa anazunguka naye Rais Ruto pale na akiwa katika ile shule, by the way, akamsimamisha Rais Ruto mahali pale katika shule kuongea na wanafunzi pale, na katika maongezi yake na wanafunzi Governor Sakaja kulikwenda namna hii.
Ehe. Ndio. Okay.
Acha tucheze sauti yake kwanza.
Kweli? Kila siku na ni tamu. Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo?
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Governor amepewa kandarasi sasa.
1 million.
Governor Sakaja yuko na kandarasi kabisa, Mwashumbe, ya kutafuta machine ya kutengeneza chapo ngapi every day.
Okay. Machine. 1 million chapatis. Chapendro. Naitwa Vambao.
Imetrend katika mitandao ya kijamii, manake wa Kenya kutoka kila kona ya taifa la Kenya wanatafuta hilo machine, wanatafuta machine ya kutengeneza chapo,
Ndio. Ndio. Photocopy machine ya chapati.
photocopy machine ya chapati. Watu wamepiga masimu China, Guangzhou China hailali, Beijing China hailali.
Ehe. Ndio.
Ubalozi wa Uchina katika jiji la Nairobi nasikia kuna foleni, watu wanatafuta ndege, the next flight ya kuenda China
Ndio. We will deliver. We will deliver that machine.
ya kutafuta ile machine ya kutengeneza chapo.
Hata pia mimi niko pia pale katika ile kuhakikisha pia I'm also pia I'm looking for that tender.
Pia wewe ni mmoja wao unatafuta hiyo tenda.
Yes, I'm looking for that tender. Hiyo tender kutoa 1 million photocopy chapati machine.
Yes,
Maanake pale zinatoka uyo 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 uyo, yani zinatoka kutoka chapo 1 million bro.
hivyo. Unajua what we need, by the way, as a government, tumesema sisi kama serikali tukiongozwa na Rais Daktari William Ruto, hii mashine ambayo tunaiongelea usifikirie ni rahisi kuipata.
Ehe. Ehe. Okay. Ndio. Ndio.
Tunataka tu kumwaga unga, unaelewa eh?
Okay.
So unamwaga tu bandari ya unga kwa mashine mahali unamwaga.
Ra. Ehe.
Ukimwaga pale inachukuliwa na ile mashine, inatembea ile unga, inakutana mahali mafuta inaingia, unaelewa eh?
Ndio. Ehe.
Mafuta yanaingia kwa wingi, inasonga vizuri mafuta, chumvi inakuja inaingia kwa wingi, inasonga vizuri ile chumvi, maji warm yanaingia pale, maji yanaingia haraka haraka pale, hivyo
Ndio. Okay. Pale vile unga unakandwa pale haraka haraka, mafuta yanagusishwa pale kwa haraka, chumvi kidogo pale, alafu basi anatolewa zile round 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 zile kuzikaranga na karango.
hivyo. Hakuna Ni mashine kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So msifikirie kwamba ati tutatafuta tu mashine tu ati ya kukanda.
Okay.
Itoke kama unga, ikitoka kule mwisho ni chapati zinatoka hivi kama slices.
Watu wameuliza.
Milioni 1.
Viongozi wanauliza maswali mengi kuhusiana na hii kitu. Wanauliza viongozi wanauliza kama Kalibu Hamisi anauliza, jamani, gavana mzima kwamba kitu naweza kuitisha tu ni machapati, ni mashine ya chapati.
Wanatakaje? Sio gavana ameitisha, ni watoto ameitisha.
Kwa hivyo watoto wapewe.
Watoto wapewe bwana.
Watoto wapewe chapo, kwani iko nini?
Kwani watoto ni wakina nani wale? Si watoto wetu? That's what's trending this morning.
Wapigo.
Well, President William Ruto today, while on his second day tour of Nairobi, made an ambitious pledge to Nairobians, particularly pupils and students in Nairobi, telling them that he will buy a machine that will be making 1 million chapatis every single day for them. A quick calculation: for you to get 1 million chapatis, you will need 40,000 packets of 2 kgs of chapati unga. One packet is cooked by half a liter of cooking oil, which means you will require about 20,000 liters of mafuta ya kupika chapati. When you go to one packet of chapati unga, cost about 164 shillings, while half a liter will cost about 189 shillings, going by the current market rate. 40,000 packets will then cost about 6.5 million, while 20,000 liters will cost about 3.7 million shillings.
Consumption per day, that will mean if you calculate all that per day, you will be consuming 10 million shillings per day. You'll also be consuming 71.9 million shillings, I mean, per month, and 2.5 billion shillings per year. That is President William Ruto's new chapati.
Those are for chapatis. Chapatis.
Watu wa ushago sasa kujeni jijini. Jijini kumejaa chapo.
Chapatis.
Oh yes, oh yes.
Chapatis.
Ndio hii chapati hapa.
There.
Ndio hiyo chapati, chapati.
Oh yeah, oh yeah.
Yes, yes.
Namtegea taarifa Emmanuel Toa pale saa 3.
Oh yes, oh yes.
Come on. All right.
Ameahidi kuwa anataka kuwanunulia mashine ya kupika chapati. Hiyo mashine itakuwa inapikia watoto wa Nairobi chapati milioni 1 per day.
Hii kazi ya uongozi tena ni ngumu.
Hey!
We, ni fire.
Mr. President. Mr. President.
Ama advisors pia.
Hii ni mashine gani? Inapika milioni 1 kila wiki, kila siku.
Sasa shida ni mtu akiongea hivyo na uko hapo kando tena ushindwe kuvumilia kucheka, unaweza chukuliwa hatua sababu
Ameambia watu. Unajua kuna watoto hawajapata laptop mpaka saa hii.
Sasa kwa chapati.
Unasikia mambo? Kuna watoto hawajapata laptop mpaka. Let me tell you what my mother taught me some time back. Usiwahi danganya mtoto. Kuna siku nilidanganya mtoto wangu, you know when I just nilikuwa nimekuwa mama, ameanza kuwa mtoto, ameanza kuwa kidogo kidogo, ameanza kuwa na akili yake. Alafu nilikuwa naenda mahali, nikamwambia by then nikikuja nitakuletea nguo.
Sababu wanakumbukanga.
Hey, we! Alafu shughuli zikatokea nyingi, sikuja na hiyo nguo munaye. Kile nilijionea.
Ni noma.
Mama aliniita kama akamwambia, usiwahi danganya mtoto. Yeah. Usiwahi danganya nani?
Mtoto.
Mtoto ukimdanganya huwa hasahau.
Kama wangu nilimwambia
Sasa unasikia wa Nairobi wamwambia wanataka kuletewa machine.
ya kupika chapati.
Na mimi sijasema tunaisa anadanganya, mimi nasema tu kwamba already Mr. President, their promises za watoto hauja fulfill.
Hiyo mashine ya chapati
Sasa hii machine gani chapati ya 1 million?
na mboga.
50 million.
Inaitwa siasa.
Hey!
Inaitwa siasa.
Hata kama unataka kufanya hivyo, baadhi weka mipaka, usiingie kwa watoto please. Yes.
Kama wangu nilimdanganya ukiwa top 5 napeleka Mombasa.
But maybe ni kweli. Okay, maybe kuna wa Chinese wataleta na mashine ya 1 million per day chapati.
Akafika nikampeleka Mombasa Road.
Yes, that maybe.
Sasa chapati inasaidia nani?
Governor alisemanga kuwa alikuwa analeta boats za Nairobi.
Boti zilifika.
Boats ziko.
Boti ziko tena.
Wewe ni wapi uliona wakati mvua ilinyesha sana, uliona boats wapi?
Boti ziko, ni vile wewe hujui pale ziko, lakini boti ziko.
Shi, sha na shifo zimetupiliwa mbali, tukaanzisha sha fashi.
Rudia.
Pulo, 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 pulo.
Ukireherwo ni Lipa Lipa.
Wameshatupilia mbali shi, sha na shifu, waka launch sasa mpya kabisa inajiita sha fashi. Moja kwa moja hadi kwa chai kamili. Hii ni cinema movie titled Sha Fashi. Sinema yenyewe imeandaliwa kati ya jiji Nairobi upande wa Eastlands. Sinema yenyewe imeandaliwa katika kiwanja cha shule. Characters kwa movie tunamuona pale akikuingilia, ukipenda zaidi Sax. Majestically nyuma yake anamfuata ukipenda zaidi WSR.
Sasa ukule chapati milioni 1. Hiyo mathematic, eh?
Watu wa mahesabu.
Mathematic. Na watu wa mahesabu, wapi watu ya mathematic? Chapati bilioni ngapi? Alafu sasa dengu tuangalie, ehe. Alafu ukule sasa ukule jahi, ehe, uongeze nini? Watu ya mathematic. Eh?
Zinakuja ngapi?
Ati bilioni
Ati bilioni ngapi?
5.
My God. Zinakuja mingi hivyo. Sasa chapati bilioni. Ayo kono. Dear Lord, my Father. Na zile zingine alipeana zilikuwa ngapi? Ziko kwa hiyo mathematics.
Hapana.
Sasa chapati ni ngapi? Tuanzie hapo.
Bilioni.
Tuulizane swali moja, chapati zimekuwa ngapi? Zikiwa bilioni 2 chapati, alafu sikulio na
Kamande.
weka kaveshi ya bilioni zingine 2 ama azigi. Sema nami kama mtoto, ambie ni baba, asante baba.
Thaa 10 na 48.
Chapati milioni 1 zinahitaji 40,000 packets.
Okay.
So paketi moja inatoa chapati 25.
Okay.
Teketeke wakafanya hesabu wakapata chapati hizo zinahitaji 20,000 liters ya mafuta.
Ngoja kwanza. Katika ile hesabu kwa lugha rahisi kabisa, one packet of chapati inatoaga about 25 chapati, si ndio?
Yes.
Na ndo ili tutengeneze 1 million chapatis, we will need 40,000 packets of flour ya chapati.
Ndio 40,000 packets. Unga.
Alafu kisha one packet ya chapati na inahitajigi half a liter of cooking oil.
Half a liter. So tunahitaji?
So for 40,000 packets we will need 20,000, at least 20,000 liters za mafuta ya kupikia hiyo chapati.
Yes. Hesabu ya haraka haraka juu tutashinda hapa Mkamburi.
Of course. Haya, ehe.
Hiyo hesabu imepigwa haraka, paketi moja ya unga na half a liter of cooking oil na ile bei iko pale kwa duka imeleta 10.2 million kwa siku.
Ehe.
Ukimultiply
Consumption per day 10.2 million, per week 71.9 M, per year 2.5.
bilioni ya chapati pale tupo ya mashule zetu. Hapo hujaweka transport, hujaweka labor, hujaweka kila kitu, hujaweka kupika, haujaweka chochote, lakini chapati peke yake tu.
Ehe. Chapati peke yake. Hata maintenance ya hizo mashine.
Chapa.
Title ya movie ni Sha Fa Shi.
Sio sha sha shifo.
Kumbuka tumekuwa na sinema mingi za Sha, za Shi na Shifu, lakini zote zimetupiliwa mbali. Tukakuandalia sinema kwa jina title Shafashi
Sha.
Fa Shi. Katika hali ya ma-introduction tunamuona Sax anachukua pale microphone na kuuliza sasa spectators, ukipenda zaidi watoto wa shule. Shini itakuwa inatengeneza sha fa shi
Ngapi?
milioni 1 kwa siku. Musangalile beba komasiongara wewe wala watao sukiza hapo dereva.
Sisi washa tuko wapi? Mbolea.
Sha imeshatupiliwa mbali.
Sasa ni watoto.
Shi na shifo.
Turakamwo ithuothe nginya njiarwa na njiarwa. Ciana nĩ ciaingĩrio njoku. Ici irakamwo na tũmagathĩ.
Ciakĩrwo rĩu ciothe handũ hamwe.
Aciari nĩ buraithi. Twana tũrakamwo na magathĩ. Tũrerwo atĩa?
Ndugu Sax, nitasimama na wewe tununue mashini ya kutengeneza sha fa Si milioni 1 kila siku.
Wow.
Bila kitoweo. Hakuna mahali tumetaja kitoweo. Kumbuka chapati huwezi kula moja ikiwa dry fry. Kumbuka maji imekuwa ni nadra sana hapa jijini Nairobi.
Labda tuoshe mto.
Kumbuka bado hatujaosha mtu. Itakuwaje? Tutakula sha fa si na nini?
Akatembelea shule akaangalia ile dishi poa ile, ule mradi wa dishi na county, mradi wa Gavana Sakaja. Akaweza hata kukutana na wanafunzi, hata akakula lunch yao. Sasa jana ameenda kwenye shule ya Huruma Girls, akauliza wanafunzi, kwenye hii dishi na county mnataka tuongezee nini? Wanafunzi nao wakashout wakasemaje? Chapo! Basi alafu Gavana Sakaja akasema wacha nimuombe mdosi wangu hapa kama anaweza kununua mashini ya kuunda chapo, tutakuwa tunatengeneza chapati milioni 1. Wanafunzi wa Nairobi kwenye menu yao siku moja iwepo siku ya nini?
Ya chapati.
Ya chapo.
Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa napika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na machine.
Kuna gas. Tulikuwa tumeambiliwa, nafikiri ni mwanzo wa hii mwaka, kasemekana shule zote zitakuwa na gas.
Last year.
Sasa shule zilipata gas. Sawa sawa. Sasa tuko na mashini ya kutengeneza chapati 1 million. 1 million sha fa shi zinatosha shule zote za Nairobi. Sasa swali ni je, stew chapati tuko nazo, stew
Sha tuko nayo.
sha tumeshaitupilia mbali,
Wazazi tuko mtaro.
sha hatuhitaji shi na shifo. Sasa tuko na the new baby in town. Sasa inatafutiwa mtu wa kusimamia budget and appropriation kuhakikisha sha fa shi is working.
Yeah.
Wololo yaye. Sasa tu
Hawa watoto wako na school fees.
kwa kusema ukweli wengine hata wako manyumbani jokosa school fees. Shida kubwa ni sha fa shi. Sasa katika hii sinema tunangoja siku ya Jumapili wa Munyoro aende kwa kanisa yoyote akacheke.
To understand, eh? Hizo chapo milioni 1 ndo exactly zinasaidia watu vipi? Politically speaking, inafaa kutusaidia vipi? Machine ambayo itatengeneza chapati milioni 1. Cause pale basi ni kama kuongea, unakumbuka vile dining hall captains walikuwa na campaign, eh? It sounds like a whole campaign kukuwa dining hall captain. Unajua? Yes, tutakuwa sasa tunakula, tutakuwa tukuli githeri anymore. Tutakuwa sasa tunakula machipo, si ndio? Tutakuwa tunakula pilau each and every day. Nyama pia mtakuwa mnaongezewa kabisa. Ama namna gani, my friends? Eh? Ama namna gani? That is a dining hall captain campaigning. Manake sijui zinakujaje kutusaidia ikija katika mambo ya afya. Inakujaje hizi chapati milioni 1 kutusaidia ikija katika usalama? Manake kama leo nimeona kuna gang ambayo imetoka side za Mathare na randomly ikaanza kuvamia magari sehemu ya Thika Road. Okay? Kwa hivyo usalama pia, ha? Usalama pia inakuja inatusaidiaje hii? Inakuja inasaidiaje wanafunzi pale JSS, si ndio? Mashine ya chapati milioni 1 inakujaje inatusaidia ikija katika mambo ya elimu kuanzia chini kule, kuanzia chini tukipanda junior secondary school, senior secondary school, bado hawajui mwelekeo, alafu baada ya grade 9 watakuwa wanaenda wapi ama wanaelekea wapi?
There is a campaign that has started in East Africa, to be precise, in Kenya. This campaign has a whole hashtag that is called Mass following Bien.
Mass following Bien.
Bien.
Huh.
To help Bien, the artist from Sauti Sol, to reach 1 million YouTube subscribers, 1 million followers on all of his social platforms, as a way of celebrating his role in promoting Kenyan music globally.
Yes. That is a lot.
Of course, when this happened, I was like, first of all, I had to check if I follow Bien everywhere. And indeed, I do follow him on the Instagram, and I checked his numbers. They're about on 700 plus K. So he's yet to make it to 1 million. He needs about either 200 and some change or about 300 to make it to 1 million, at least per yesterday.
I actually also follow Bien on Instagram. I don't follow him on X or on TikTok, so maybe I'll join that parade.
Okay, so on TikTok, I still checked. He had about 600 and something K followers. So he's shot about 300 and some change per yesterday. And I went on YouTube and I was like, he has 200 and something. I was like, come on, guys. I think Bien is one of the most talented artists we have in Africa. And when they say he supports Kenyan artists, I have seen Bien support Ugandan artists.
He does, he does.
You saw him with Joshua Baraka.
I've seen him.
It's like Joshua Baraka is his young brother.
Yes.
He's always moving him in places and in a very good way.
I think, in fact, Bien did one of the first sort of collabos with Baraka, if I'm not mistaken. So, yes, he does actually value our artists.
He has been here quite a number of times. He loves Uganda. He knows a few words here and there. He's been in the studios before.
He has, he has.
So I am joining this campaign. First of all, shame on us, the fans, because how can Bien not have a million followers? Like, are you serious? Like, he makes really good music. So I joined the campaign. I went and checked on the TikTok. I follow him on the TikTok. I was like, okay, where else? I went subscribed on the YouTube. I tried to look for you, Bien, on X. I couldn't find you. I don't know why.
Okay.
So we need clarity on that.
You know, you on that. I'm going to, from one bald man, Bien, to you as a bald man, I'm going to get my followers to follow you from baldy to baldy. Yes.
So we're excited. The campaign is on, guys. Go look for Bien at Bien and please follow the brother because this guy is solid.
By the way, Bien, I'll do it, but you have to pay me. Not, hey.
And in his videos, oh, they're quite entertaining, ladies. So,
That's how us bald men be.
where's your six pack?
A few moments later.
Happy time, happy time.
Wazazi, mkimwaminisha mtoto wenu wa kike kuwa ears see, eyes hear, akikuwa atatafuta earphones for her eyes na sunglasses for her ears. Mkimwaminisha mtoto wa kike kuwa all men are dogs, she will take her time to find the dog of her dreams. Asilaumiwe mwewe aliyelelewa na tembo kwa kushindwa kumake use of her wings. Sidhani kama wataelewa, ngoja nifute.
Kabla niondoke, nikupatie wasia kuwa utakuwa unajikosea heshima sana unapofufua mahusiano ya mapenzi yaliyokutesa. Ni fahari mno kukumbatia kile kipya maisha kinakupa, hata kama ni kidogo, ila usiyaruhusu mateso ya kufuate tena, na ukumbuke kuwa ukuta wenye uimara na udhabiti utatemeka, ila ni vigumu mno kuporomoka. Kumbuka tutatimiza ndoto.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not there.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, We get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha.
Kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Vanessa Kwame! Vanessa ai! Vanessa Wololo! Vanessa Vanessa Vanessa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song. Maybe I think about it. Oh, no. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you.
Fagia Wote.
What? I'll take it to all the corners.
You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, Fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante.
Ndugu yangu.
Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck. All the best.
Thank you, sir. Ah. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027.
Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko najo nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka!
Nguvu yetu itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote, the largest vote in the last election.
Yes.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.